Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai hamjambo nyote. Video yetu ya leo tunatengeneza scrub. Scrub hii ni ya kuondosha alama katika uso wako. Kama uso wako umeacha alama za chunusi nyeusi, scrub hii inaondosha na inakausha. Inakausha kwanza, kama uso wako ni wa mafuta, inakausha mafuta na inaondosha alama za chunusi na inakimbiza chunusi haswa, inaondosha chunusi kwa jumla na alama zake zote. Na kama una tabia ukishika uso wako hivi unasikia kama una madudedude ndani, huwa hayo ni mafuta yako ndani, alafu ndo hujitokeza nje yakawa chunusi. Kwa hivyo yote huondosha uso wako ukawa mlaini sana, mpaka ukigusa hivi unasikia uso wako ni mlaini mpaka ndani. Alafu na pia inaondosha weusi kwenye makwapa scrub hii. Alafu pia inaondosha weusi kwenye mapaja. Yaani inasaidia kila pahali kuondosha weusi sehemu zote. Scrub hii tunaitengeza na unga wa mahindi hapa, corn flour, unga mwepesi wa mahindi. Hapa nina maziwa ya unga, maziwa ya unga. Hapa nina rose water, maji ya mawardi, na hii hapa ni baking soda, bicarbonate of soda. Alafu hapa nina kipande cha limau hiki hapa. Yaani vitu vingapi hivi? Vitu vitano: maziwa ya unga, unga wa mahindi mwepesi, na maji ya mawardi, na baking soda, na nini na limau hili hapa. Vitu vingapi? Vitu vitano. Haya, tukianza kutengeneza dawa yetu, kwanza nitapima maziwa. Nitapima maziwa kijiko kimoja. Alafu hii unga wa mahindi nitapima vijiko vingapi? Viwili. Nitapima vijiko viwili unga wa mahindi. Alafu baking soda nitapima kijiko kimoja, kijiko kimoja pa kijiko kimoja. Alafu nitakamulia limau, nitakamulia limau kipande kimoja. Alafu nitamalizia na maji ya mawardi, nitatia na maji ya mawardi kiasi. Nitakoroga vizuri. Koroga vizuri. Koroga mpaka shikane shikane, shikane vizuri, iwe laini vizuri. Na scrub hii ni vizuri sana ukihifadhi kwenye friji. Ukihifadhi kwenye friji inakaa muda mrefu, unatumia tu polepole mpaka itakapoisha, ndio unatengeza nyingine. Ni vizuri inapokaa kwenye friji kuliko kukaa kwenye joto. Hii hapa, kila ikikaa itazidi kushikana, hata ikiwa nyepesi hivi haina shida. Utachukua kitambaa chako kisafi ama pamba, utajipaka kwenye uso wako. Ukishajipaka kwenye uso wako, utaisubiri ianze kukauka kauka kidogo kwenye uso wako, ama kama ni kwenye kwapa lako ama ni kwenye mapaja, utaiacha kwanza ianze kukauka kauka kidogo, Alafu kisha utaanza kujisugua polepole, kujisugua polepole polepole. Vile ukijisugua inatoka hii, inatoka pamoja na nongo. Kama uso wako una nongo vile, utaona vile ishaanza kukauka hii kwenye uso wako, vile unavyosugua vile, ukisugua hivi, ukisugua utaona inatoka pamoja na nongo. Yaani kama uso wako una nongo, mapaja yako yana nongo ama makwapa yako, utaona ikisugua, ukisugua nayo yatoka pamoja na zile nongo za mwili wako. Ukimaliza hapo, hata si lazima uoshe uso na sabuni. Hii ni kama sabuni, hii ni scrub na ni kama sabuni kwa sababu yasafisha uso kabisa. Uso wako mtu akikuangalia hivi utauona ni msafi haswa huu, na wewe mwenyewe ukijigusa utajua uso wangu ni msafi. Hapo sasa, kama una krimu yako ya kulainisha, kwa sababu hii yakausha pia mpaka mafuta. Sasa hapo kama una krimu yako mwenyewe waweza ukajipaka. Unaona? Utajipaka, utachukua kama kitambaa, utajipaka kwenye uso wako namna hii, utajipaka, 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 utasubiri ikianza kukauka ndio utaosha. Sasa hapa hivi vitu vyote hivi vinafanya kazi. Baking soda yafanya kazi yake, limau yafanya kazi yake, na hii unga wa mahindi nao wafanya kazi yake. Wote zote hizi zafanya kazi moja za kusafisha. Sasa ukishakaa nayo kwa muda kama hivi, kama dakika 15, imeanza kukauka kauka. Sasa kama ni kwenye uso utasugua hivi polepole polepole, unaona, utasugua polepole kwenye uso, utasugua tu na mkono hivi kwenye uso, utasugua, utatumia vidole vyako kusugua kwa ustaarabu hivi hivi hivi, taratibu taratibu hivi. Unavyosugua ndivyo uso unavong'ara na ndivyo nongo zinavotoka na ndivyo mafuta yanavokauka. Yaani hivi unavyosugua ndivyo yanavyofanya kazi. Ukisugua hivi utasikia haswa hivi nongo zatoka na utahisi haswa hivi ngozi yako ni safi. Sawa, na utasugua, utasugua. Kila unaposugua ndipo nongo zinapotoka. Yaani ndo unatoa nongo kabisa kwenye uso wako, ndo unatoa mafuta, ndo unatoa kila kitu. Unasugua, unasugua. Ukishasugua nongo zikishaanguka zote chini, ndo unaosha na maji. Unaenda kuosha na maji safi, maji ya baridi tu ya kawaida. Unaenda kuosha, unaosha na maji safi. Ukimaliza hapo, unajikausha vizuri. Kama una krimu yako unajipaka. Unaona inavyotoa nongo, angalia vile ilivyokuwa na nongo. Nongo zote zinabakia hapa kwenye scrub kama una nongo ngozi yako. Unaona vile zinavyotoka. Basi na kwenye uso zinatoka hivi hivi, ama kwenye makwapa ama kwenye paja, nongo zinatoka hivi hivi. Ngozi yako inabaki safi mpaka we mwenyewe unafurahi pia. Unaona vile ilivyokuwa rangi yake, ni nongo zinatoka katika mwili. Naona vile zilivyobadilika rangi, unaona? Maanake hii ni nyeupe kama mnavyoiona. Sasa hii niliyojisugua hapa kwenye mwili wangu imebadilika rangi kwa sababu imetoa nongo, imetoka na nongo. Sasa ndivyo inavyotoa nongo hivi. Na hivi basi nongo zinavyotoka ndivyo mafuta yanavyokauka kwenye uso, ama ndivyo nongo zinavyotoka kwenye mapaja ama kwenye makwapa. Kwapa lako linabaki rangi yako ya kawaida tu. Kama wewe ni mweupe ama ni rangi ya brown ama ni mweusi, kwapa lako linabakia safi la kawaida. Si unaona inavyotoa nongo? Kwa hivyo mpaka hapa, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Insha Allah mtakapojaribu scrub hii mutafurahia Na mtaniletea mregesho. Ni nzuri sana. Mimi ndo scrub yangu kila siku nayotumia katika uso wangu na katika makwapa yangu na mapaja. Sasa naitia hapa kwenye hichi kidude, alafu nitaifunga vizuri, nitaihifadhi kwenye friji. Kwenye friji sio lazima, lakini ni vizuri sana, inakaa kwa muda mrefu bila kubadilika harufu, bila kubadilika chochote. Ni vizuri, na vile unavyojipaka iko baridi baridi, huwa unasikia raha. Asanteni sana, shukran sana kwa kuangalia video hii. Mpaka siku nyingine insha Allah, kwaherini.